Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukusogezea na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amekosoa mipango ya rais wa Marekani Donald Trump ya kuwafukuza wahamiaji kwa wingi na kulaani mpango huo wa rais huyo wa Marekani kama wa aibu. Katika mahojiano na idhaa ya Italia ya Novo siku ya Jumapili, Papa aliulizwa kuhusu mipango inayokuja ya utawala wa Trump ya kutunga mfululizo wa amri kuu za uhamiaji zinazolenga kuwafukuza wahamiaji wasio na vibali. Itakumbukwa kwamba ahadi ya kufukuzwa nchini ilikuwa ahadi kuu ya kampeni ya uchaguzi ya Trump. Kama ni kweli, itakuwa ni fedhea kwa sababu inawafanya wanyonge ambao hawana chochote cha kulipia bili ambayo haijalipwa. Hautafanya kazi. Hii si njia ya kutatua mambo, Papa Francis alisema. Kutetea wahamiaji imekuwa sehemu muhimu ya upapa wa Francis, kwani amekuwa akisisitiza mara kwa mara hitaji la kuwakaribisha na kuwajumuisha katika jamii. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 88 aliliambia shirika hilo la utangazaji kuwa hajazungumza na Trump tangu ushindi wake katika uchaguzi wa Novemba. Pia alizitaka nchi zilizo na viwango vinavyopungua vya kuzaliana kukaribisha wahamiaji zaidi. Wakati huo huo, Trump ambaye ameapishwa siku ya Jumatatu ameahidi kuanza kufukuza mamilioni ya wahamiaji wasio na vibali katika siku yake ya kwanza ofisini, akielezea mpango huo mkubwa zaidi wa kuwafukuza katika historia ya Marekani kama msingi wa kampeni yake. Hii si mara ya kwanza kwa Papa Francis kujikuta akitofautiana na Trump kuhusu sera zake za uhamiaji. Itakumbukwa kwamba mnamo mwaka wa 2016, Francis ambaye ni papa wa kwanza kutokea katika eneo la Amerika ya Kusini alikosoa mipango ya Trump ya kujenga ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico na kutangaza kwamba mtu anayefikiria tu kujenga kuta popote alipo na sio kujenga madaraja, huyo sio Mkristo. Trump wakati huo alijibu kwa kumuita papa mfedheheshaji na mtu wa kisiasa sana. Walakini wawili hao walionekana kupatana mnamo mwaka 2017 wakati Mrepublikani huyu alipotembelea Vatican, akielezea ziara hiyo kama heshima ya maisha yake. Hata hivyo, Trump anaporejea ikulu ya Marekani, Papa Francis anaonekana kuwa tayari kupitisha msimamo mkali kuelekea utawala mpya wa Marekani kwa kuteuliwa kwa Kardinali Robert McElroy kama askofu mkuu ajaye wa Washington DC. McElroy amesema hadharani kwamba kufukuzwa kwa wingi kwa wahamiaji hakukubaliani na mafundisho ya Kikatoliki kulingana na shirika la habari la CNN. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza na kukupasha zaidi na zaidi kuhusiana na utawala huu mpya wa rais wa Marekani Donald Trump. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.